Kuna wengine wameandika hapa, wengine hawajui. Sasa anashindwa aelewe what language is this, watu wanalia nini hawa? Nikasema igeni kwa mfano Mwamposa. Mwamposa amepata wafuasi wengi wa nje ya nchi ni kupitia translator. Mimi nikaa naumia sana jana ile live ya John, I mean, Mheshimiwa John Heche, ile live yake ile, vijana hata wenye akili watano wangeanzisha program ya kuwa wana translate kwa Kiingereza, yani anaongea alafu wao wanaweka maneno ya translation, pangekuwa na changes kubwa. Siku moja nikamfuata mmoja wa Chadema, nadhani walifanya mabadiliko kidogo na baadaye walibadilisha tena. Niliwaambia hata zile barua za Chadema, mambo ya vijana mnaoandika Gen Z, wekeni Kiingereza na Kiswahili. No matter the way watakao like kwenye, unajua ukiandika Kiingereza hautapata followers, hautapata watu watakao like, lakini there is a contribution ambayo utaitengeneza ambayo itachochea mabadiliko pale. Kwa hiyo nasema kwenye live hizi, mnapokuwa kwenye live hizi, jitahidini kuandika Kiingereza, lakini pia mchanganye changanye. Najua Kiingereza nacho ni shida, mnaweza mkaongea ile inaitwa broken English. Kwa mfano, akipatikana mtu mmoja hapa wakati anaendelea haya, anajitahidi, mnampa hata nafasi, ana translate katika lugha ya Kiingereza, alafu mnaiposti. Mfano, kuna hizi live zinazoendelea hizi, akapatikana mmoja ambaye anakuwa hata anajaribu kuchukua zile live, yale maelezo ambayo ameongea tu, alafu anaongea anayaweka hata katika, anaweka hata subtitle pale chini ya lugha ya Kiingereza. Mtatengeneza kutoka kwenye beria ambayo itawasaidieni kusogea mbele. Mkiendelea na hii Kiswahili hapa, mtachanganyikiwa mno. Donald Trump hana uwezo wa saa ngapi kujua mnachokiongea hapa. Yeye akisikia tu hapa mtu akipita hapa wa nje anahisi hao wanaongea Kiarabu cha Kijerumani, anakaa kidogo hapa anashindwa kuelewa, lakini anabidi aondoke. Lakini leo hii mngekuwa mnasema bana, there is one two three, we are need this and this. Ile ni communication inawatengeneza pamoja. Na uzuri serikali yenu walivyojua kwamba kumbe mkitumia Kiswahili hamtasikikwa duniani kote, ndio maana wanachochea hadi mpaka sekondari. Nadhani miaka hii ya karibuni mtasikia hadi sekondari itakuwa ni Kiswahili, kana kwamba watawawekea kiberia kikubwa zaidi kuhakikisha kwamba language ambayo ni communicable ya taifa ya duniani kote ni English, wataivunja kwa kuambia ni uzalendo. Yaani utumie ule uzalendo kwa kuisapoti Kiswahili, eti ndiyo lugha mama, lugha yako ya nyumbani isapoti. Kumbe wanawaletea ujinga. Yaani sasa hivi utakuwa unaambiwa kompyuta sio kompyuta, kompyuta ni takalishi, fizikia maana yake, yani mnaambiwa yote mtajifunza kwa Kiswahili. Uone huo ujinga ambao wametaka kuutengeneza, na ndio maana elimu inaenda kuwa ovyo, kwa sababu hata kuna, ndio maana kuna mtu amepachikwa pale, ila sitawaambia ni nani amepachikwa pale kwenye elimu, sitawaambia. Kuna msingi umeonekana kwenye elimu, mmeanza kujanjaruka. Kwa kuna mtu amewekwa pale kama kitegesheo ili aingie pale, wanaenda kuvuruga kuanzia watoto wenu nasari, watawaharibu, alafu wanapanda pale sekondari, na amewekwa pale ni mtu wa karibu sana, sitasema, sitamtaja, sio sifa, kawekwa pale. Kwa hiyo naombeni muwe makini kwamba elimu itavurugwa na ikisha maana umeona elimu hii imeanza kuwa wajanja wajanja, itavurugwa pale. Kwa hiyo nawasihi, language ni beria, fanyieni kazi. Na la mwisho katika yote, naombeni msiwe na uoga. Hili ni la mwisho, naombeni msiwe na uoga. Adui yoyote, any kind of your enemy, if want to fight with you, if you want to destroy you, what is trying to do is to make intimidation over you. Mi nakumbuka tumesoma historia.
Nani blaza, kidogo tu dakika 2. Unatokea nchi gani? Na nilikuwa nakuuliza tu labda wewe ni wa nchi gani labda. Sijui umenisikia swali langu.
Hello?
Nasema wewe unatokea nchi gani?
Nchi ni ya Tanzania. Nimejitoa.
Okay, maana naona kama kama hautuhitaji vile.
Tolo.
Maana mimi naona mimi ningekuwa naona labda tungekazia na wewe ukiwemo, kwa sababu hata wengine sisi sio majenzi, tuna wajukuu tuna nini, lakini tukiwa tunapiga misumari humo, Tunapiga tu.
Hapana, hapana.
Nge tuna wajukuu tunatarajia kupata vitukuu, lakini unatuona tumo kwenye upambanaji tu.
Sawa, sasa sawa, sasa
Tusijitoe.
Yaani brother, kama vile unapiga nondo afu unatukataa fulani hivi afu unarudisha tena, yani kama vile sijui unaelewa, unakuja unakataa.
exactly. Sasa nataka niwaelekeze kitu. Kwa nini ninajaribu kuingia na kutoka kama mnavyosema, na mzuri mna kechi kile ninachokiongea. Mimi nafurahi hiyo. Mabadiliko ya Tanzania yataletwa na vijana, sio wazee. Mabadiliko ya Tanzania ambayo tunaitaka sisi hayataletwa na yule ambaye sasa hivi ni huyu Suma. Mimi nadhani sasa hivi anaenda kuzeeka, sijui kama nakosea. Haya, huyu hataleta mabadiliko, huyu anawapika tu sasa hivi. Lakini ninajua wapo vijana humu ambao mmeacha kuangalia mangono, mmeacha kuangalia wale wanaojirusharusha uchi, mmeamua kusikiliza. Mimi nitakachokifanya lazima nikubali kabisa, nikiri kabisa, mimi niko hapa ninawapa literature, lakini watekelezaji wakubwa mpaka kufika hapa, mpaka kufikia eneo hili ni ninyi vijana. Siwezi kudanganya, vijana ndio mwenye chachu. Ninyi mkilala, there is nothing inaweza ku basically ikabadilika. Hata mimi nikijilazimisha niingie kwenye ujenzi, na uhakika kabisa sio ukweli, nitakuwa na wadanganya. Vijana mnaonisikiliza hapa, ninyi ndio chachu ya kila kitu. Kwa I have to tell you, ni kama tu nawaambia kabisa, you are the one to change this. Mimi naamini hilo. Kwa hiyo nimalizie mwishoni kwamba adui yoyote, hili ni la mwisho, anapotaka kukupiga na anapotaka kukuangamiza, kwanza anakujengea hofu na uoga. Na mkikubali kuwa waoga, mkikubali kuwa waoga, hakuna mahali popote mnaweza mkabadilisha kitu chochote. Ili uweze kukabiliana na adui yako, lazima kwanza utoe uoga. Kwa hiyo nawaomba uoga katika mioyo yenu ambayo imo itoke hilo pepo. Uoga wa kuhisi kwamba nitakufa, hilo pepo likutoke, kwa sababu kifo hakiji tu kwa kukimbia, kwamba nakimbia Samuya akiniona ataniua. Hakiji tu kwa kukimbia, unaweza ukafa hata kwa kutembea. Nimeona kuna rafiki zangu ambao wametembea tu akajikwaa akaanguka. We don't learn for the death. Hatukimbii kifo. Huwezi ukakikimbia kifo in any way. Sometime you have to face your evil. You have to face your destiny. Kwa vijana, namalizia hili neno kwa kusema msiogope, msitie uoga. Kama wengine wote wangekimbia, mfano Nyerere angekuwa muoga ama wengine wote wangekuwa waoga, huenda tusingekuwa hapa. Nawatia moyo, najua safari ni ngumu na sio rahisi kumwaminisha kijana kwamba usipate uoga akiangalia matukio ya tarehe 29 na 30, halafu kamwambia usiogope. Kwanza anakuona wewe labda unataka kumchomesha, lakini nawaambia ukweli, kanuni iliyopo ni kwende.
Hey, I have a question. What is the name of that guy? Speed what?
IShowSpeed.
I what?
IShowSpeed.
Kwani sasa wanamwambiaga something like sometimes they
I show me.
Unajielewa. Sasa unakuja hapa unaanza ku tuendelee doctor.
So remember, hii nataka niwaibie kama siri, alafu na over nitashuka pale, nawaibia kama siri. Hivi unajua ni kwa nini waliuliwa watu wengi? Kwanza kuna fenomeno mbili ama tatu. Cha kwanza, wamefanya kuua watu wengi ili kutengeneza hofu, ili mtu yoyote asije akajaribu tena. Hebu angalia reasonable.
Wametengeneza haya matukio ili kabisa iwe ni funzo, asije akatokea mtu kujaribu. Lakini nataka niwaambie ukweli, ingetokea ile tarehe 9 wote mmeandamana, wasingeua. Lakini kwa sababu walishawawekea funzo na wote mmeshaogopa, kila mmoja alihofia usalama wake. Lakini nataka niwaambie ukweli, walishatengeneza funzo, lakini lile funzo ninyi vijana mnalipokea vipi kwa damu za kaka zenu? Kwa sababu uoga wenu sasa utawafanya zile damu za ndugu zenu, za kaka zenu, hata mfanye biashara hamtafanikiwa. Nawapia, because hamna kijana atakayefanikiwa hapa 2026.
Nani dokta, subiri kwanza, subiri kwanza, nataka nikuhoji kwanza.
Yes.
Hivi nchi kama Iraki walivyokuwa nawekwa lockdown au hayo manchi mengine walivyokuwa wakienda wa Marekani wanafanya kama nini, wanaweka lockdown. Hivi nini maana ya lockdown ambayo ni jeshi pamoja na polisi wanaungana, wanaiweka nchi lockdown, yaani nchi inakuwa chini ya ulinzi. Wewe mzee unaweza ukatoka nje nchi ikiwa chini ya ulinzi?
Okay. Sama, iko hivi, haipo sheria.
Mimi unijibu kwanza. Kwa mfano nchi inapokuwa chini ya ulinzi, mi nataka nijue kwanza eh?
No, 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 nakuelekeza kiprotokali. Kiprotokali. Kiprotokali, naomba nikuelekeze. Kiprotokali, jeshi halina mamlaka, halina mamlaka hata siku na moja kufanya lockdown, wala polisi hana mamlaka. Sikiliza hiyo kitu, inatengenezwa picha picha tu kwa sababu
Sasa sikiliza, unapoweka vifaru ndani ya barabara, unaweka wanajeshi wa jeshi la ulinzi, achana polisi. Polisi tunawamudu sana sisi wa Tanzania, hilo kwanza tambua. Unapoweka lockdown na unatangaza kabisa mtu asitoke, anayetoka atoke mwenye shida, mwenye ugonjwa. Wewe wanasema kabisa atakayetoka ni yule mwenye dharura na mtu ambaye ana kazi maalum. Inatangazwa, nchi inasema hivyo. Nani ataenda kuandamana?
Sama ni kutokujua mfumo tu wa kisheria kiuhalisia kabisa, na tunacho nasema mimi katika hali inayoelewa mimi, polisi wala jeshi hawana mamlaka ya kumwambia mtu usitoke nje, hairuhusiwi. Lakini kwa sababu ilifanywa kimya kimya, kwa sababu walijua wakitangaza vile na tayari mnauoga, na kwa sababu hamjui haki za msingi, mtaogopa, mtakaa ndani. This is automatically.
Sikiliza babu, sikiliza brother, sikiliza brother,
Yes. Yeah.
tunakuheshimu, lakini kama mtu imewekwa lockdown, lakini naweza nikasema kwa mfano kama sasa hivi nchi iko free, tukiweza kutangaza saizi maandamano tunaweza ukaja na sababu, lakini kwenye tarehe 9 kwa namna tulivyofanya propaganda zetu kupitia zile live zetu kuhusu maandamano ya tarehe 9, nchi iliogopa, serikali waliogopa, wakaidhibiti nchi. Maana yake mpaka walifikia stage wasema anaruhusiwa kutoka mwenye dharura na wafanya rais akajitokeza. Hakutakuwa na kazi siku hiyo, wala sherehe ambayo imepangwa imefungwa. Pale nani atatoka? Na wameshamaliza kuua vijana 10,000.
Sama, kuna kitu kimoja,
Hiyo mimi siwezi kumlaumu mtu kutoka hiyo ya tarehe 9, hiyo ya tarehe 9.
kuna kanuni moja. Ni kweli. Ni kweli. Na nataka
Afadhali kama hii ya juzi hii ya Mwamposa, hapo tunaweza kusema kweli hapo tulijenga hofu. Ya tarehe 9 mimi siwezi kabisa kumlaumu mtu kwa sababu hata hao UVCCM wameshinda ndani, wenye viti wa mtaa hao wenyewe wameshinda ndani, au mabalozi wa nyumba kumi tena wamenyea kwenye mabeseni, kwa sababu tulikuwa tunaambiwa tusiotoke hata nje.
ni kweli. Sama, ipo hivi. Ni kweli. Sama, iko hivi, yani shida ni kwamba ni kutotuelewana mambo machache sana. Mambo machache sana. Haiwezekani siku ya sherehe, unajua tunaita ni public day. Public day hiyo, alafu ukaweke vifaru barabarani, ukaweke walinzi wakalinde barabara na wakaweke beria. Kikanuni haipo hiyo. Alafu pili, tambua ile siku ilikuwa inatambulika hadi na Na dunia nzima. Na tena yule kijana ambaye anaitwa Abel yule alijitahidi sana, akaweka awareness ambapo ilikuwa inajulikana kote, sio sehemu moja, dunia kote, mpaka wakapresent kwenye video yao wakasema kutakuwepo na maandamano, mpaka baadhi ya maeneo mengine wakafunga wakasema kutakuwepo na maandamano, kwa sababu mpaka balozi zote zilikuwa zinajua hilo. Sasa kwenye public day, kwa sababu ya inaitwa wash wash mind, yani ile akili yetu ikaoshwa, huwezi ukaenda ukapublicity kwa watu siku ya sherehe ya uhuru wao ukawaambia jifungieni ndani, alafu yaliyotoka ni majeshi ya kuigiza. Huwezi uka count shot ukasema kwamba ilikuwepo ni wanajeshi wote, kwa sababu kikanuni siku ya public ambayo ni holiday, watu wanasherehekea uhuru wao, huwezi ukawafungia ndani. Haipo hiyo nchi ya namna hiyo. Huwezi ukawekea polisi kuwalinda, haipo nchi ya namna hiyo. Ni kwa sababu ya uoga na hofu iliyotengenezwa ndiyo imetufikisha hapo, lakini ilikuwa ni day ambayo ilikuwa ni very very only chance, nawahakikishia, na hii mtaikumbuka hii lesson.
Mimi hiyo nitakukatalia kwenye kutoka pale, wasingetoka kwa sababu huwezi kujua kwamba eti wametegesha.
Okay, nashukuru sana, nashukuru sana kwa nafasi mlionipatia na naomba ni
Kwani hawa wa Moi 29 walijua kuna watu wame, kwani Moi 29, sikiliza, Moi 29 wakati wanajeshi wanaenda kushangilia wale vijana, si walikuwa wanawalipua? Si walikuwa wanawalipua? Waulize waliokuwa kwenye maandamano akina One Love, wamepigwa risasi mbele ya wanajeshi na washiriki kupiga risasi na vijana tunaona, tunazo video wanashangilia.
Sama Sama Sama.
Hii nchi wewe umesikia jana ameuliwa mtu Dodoma, juzi wameuliwa wawili, alafu bado unasema kwamba wanaigiza.
Okay.
Hawa hawaigizi hawa. Juzi tukapigwa bodaboda, alikuwa anavuka zebra, sasa akaongeza spidi katandikwa.
Sama
Sasa ndio niambie eti siku hiyo eti omba eti bado wanaigiza wakati wamemaliza kuua.
Sama Sama Sama.
Jana ungekuwepo kwenye hii live, kapanda kijana hapa, wameuliwa watoto watatu jana, ndugu yake kanyongwa shingo hapa na polisi, amepanda jana. Tafuta clip labda huyu Ruvazi anazo. Hii nchi hawa watu hawaigizi blaza, hamna wanaoigiza, hawa wanatuua kweli, hakuna maigizo hii nchi. Ila sasa inatakiwa tujipange kwa namna ingine, yani maandamano ya kimkakati kama wanavyofanya Irani. Irani wamefanya maandamano ya kimkakati, wamesubiri ka public fulani tu kakajitokeza, wakakavamia pale pale, kwa sababu hizi nchi zinazoongozwa na madikteta kama hivi wanaua kweli, hawaigizi. Angalia vifo vinavyofuatana sasa hivi blaza, sijui jana ulikuwepo hapa kwenye live, kuna kijana kaja analia hapa, ndugu yake amenyongwa shingo, imekatwa, amekufa, na kuna wengine wawili watatu wameuliwa jana. Hawa hawataki hata kusemwa. Na juzi wale wa kusemwa ndio umemsikia yule wa barabarani tena, wanaandika heading, wanaandika hivi eti risasi ya doria ya muua kijana, wanaandika risasi ya doria, wanamtoa yule polisi. Nani alisoma ile habari? Imani, risasi ya doria ya ua mtu. Hivi unaweza ukaandika kitu kama hicho? Risasi inaweza kujipiga peke yake? Yaani gazeti kabisa linaandika risasi ya doria ya muua mtu. Hebu fikiria vitu kama hivi. Ina maana hiyo risasi ilichomoka peke yake? Kwa nini wanashindwa kuandika tu polisi amuua mtu, tena amuua bodaboda baada ya kukaidi? Yaani hawa vijana kuwatoa, kuwaambia waingie eti kwenye lockdown, eti kwamba watu eti wanajeshi wameigiza.
Ni kweli.
Hapa ni mkakati tu, kama hivyo wanaposema walipotoka watangulizi, tusiache kuongea ndani ya mtandao kama hivyo, na hiyo na kuunga mkono, au hii ya kwamba watu watumie na lugha ya Kiingereza, hilo tunaliunga mkono, ni jambo zuri kabisa. Lakini ya kwamba vijana wameferi, hiyo ni bado. Hata Nepal walifanya mara 23 wale vijana. Hata ukiangalia Sudani wamehangaika sana miaka na miaka, wamekaa yani hizo nchi zimeshinda. Kilichowasaidia ni hichi hapa ya kwamba hawakuacha kuongea. Siku tukiacha kuongea ndio dalili ya kushindwa, lakini mnapozidi kuongea tunazidi kuwatia vijana hamasa na hasira. Kwa hiyo watu wanazidi kutafuta mbinu na mbinu. Ndio maana hata yule binti wa Sudani, kama unamjua, aliyeanzisha maandamano, yule binti, si ndio vitu kama hivyo, uongeaji, uongeaji, akawa na publish kwenye mafacebook manini, watu wakamuitikia yule binti. Alivyoenda kwenye ile pub akaongea, watu walivyojaa, Ndio kikaanzia pale. Yani kimkakati mkakati tu aliongea hapo akatokeza pale peke yake, kama vile mtu mnazi mmoja alipoanza kama walivyoongezeka vijana tu, walivyozidi wengi, wakalala pale pale, wakakesha pale pale mpaka akatoka yule rais. Lakini tukisema hivi eti tumetoa tarehe kwamba tunatoka siku fulani, na hawa walivyokwisha kuwa waoga walivyoiona ya Moi 29 sasa hivi yani inakuwa ni ngumu hawa mpaka kusurprise, yani kuwashtukiza au kutengeneza kitu ambacho hawatokuwa wamekisikia sana. Wanakuja kukisikia zile dakika za mwisho mwisho tu, wanakuwa hawana nguvu. Lakini kama yale yetu ya tarehe yale ya 9 Desemba aliyokuwa anaongea Abil yalipata nguvu sana. Walisikiliza Ikulu, mkuu wa majeshi walisikiliza, wamesikiliza watu wengi, wengine wanajeshi wanatutumia clip wanasema nimewasikia. Sasa hii ya kusema kwamba eti wanaigiza, hapana. Yaani usiwadanganye kabisa watu kwamba wanaigiza, wanatuua kweli. Nimekupa tu mfano, jana kapanda mtu ameuliwa watatu, juzi hao tulioangalia kwenye taarifa watatu, Dar es Salaam wawili na Dodoma mmoja. Mimi nimependa sana pointi yako nani ile ya Kiingereza. Ni kweli sasa hivi mikakati kama walivyofanya Venezuela na yenyewe na sisi na yenyewe na sisi nao tujitahidi tufanye hivyo, lakini kwenye swala la kwamba wanaigiza, mimi sikubali, kwa sababu wanazidi tu kutuua kila siku.
Okay.
Ukifungua simu tunauliwa tu. Okay, basi endelea.
Okay, naomba niweke record clear vizuri. Kabla Summer hajaanzisha.